Selemani Matola Veron, hatimaye mchezo umemalizika, ushindi wa mabao 2-0 nyumbani. Siri kubwa ni nini?
Mimi nafikiri discipline ya wachezaji, mazoezi, kujituma na kuweza kufuata maelekezo ya mwalimu, hiyo ndio siri kubwa ya ushindi wa leo.
Sawa, ilikuwa ni mchezo wa namna gani kwa dakika zote 90 kwa maana kwenye eneo la kimbinu?
Kiukweli baada ya kupoteza game yao kwao, ilikuwa ni finali kwetu sisi. Ili tuweze kusogea na kwenda mbele, hii game ya leo tulicheza kama finali. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji kwa kuweza kujitoa na kucheza kama finali, kucheza kikubwa na kuweza kupata matokeo. Nafikiri sasa ni hesabu katika game zijazo.
Hebu tuanzie kwenye eneo la maandalizi pia. Yalikuwa ni maandalizi ya namna gani kumkabili Wydad ingawa tulikuwa tumepoteza mchezo wa nyumbani kwao?
Nafikiri maandalizi yalikuwa sio ya mchezo, maandalizi yalikuwa ni mazuri sana kwa sababu nakumbuka kauli ya mwalimu alivyosema baada ya mechi ya kupoteza ugenini, akasema tumejipa ugumu. Kwa hiyo ugumu tuliojipa sisi lazima twende tukajiandae, tuhakikishe tunashinda game zote zilizobaki. Kiukweli wachezaji walikuwa watulivu na tuweza kurudi katika uwanja wa mazoezi. Maandalizi yalikuwa ni mazuri kabisa, best kabisa maandalizi, na wachezaji waweza kuyapokea, na leo hii kiukweli wameweza kukitoa kile ambacho walikuweza kukiandaa katika uwanja wa mazoezi.
Sawa, na maswali mawili kidogo ya kiufundi, wewe utatufungulia vizuri. Kwanza, kuna wachezaji ambao leo wamepata nafasi pengine kwa mara ya kwanza. David Kameta Duchu mchezo wake wa kwanza kimashindano akiwa Simba, lakini pia mchezo wake wa kwanza kwenye michuano hii mikubwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hivyo hivyo kwa Hamisi Abdallah, scenario hiyo hiyo kwa Duchu. Hilo la kwanza. La pili pia ilikuwa yani kulikuwa na nini kimbinu zaidi? Mmeingiza madefender wote wawili, kwa maana mafullback wote wawili. David Kameta Duchu alienda kucheza winga ya kulia ingawa ni defender. Israel Patrick Mwenda akaja kucheza, kwa maana Mwenda kucheza winga ya kulia, Duchu kwenda kucheza winga upande ya upande mwingine kule. Siri yani nini yani kiufundi hapo ambao ipo katikati? Hebu tufungulie hapo.
Kikubwa ni kwamba kwanza tulikuwa tulishakuwa tuko mbele kwa goli mbili. Tuko mbele kwa goli mbili na wale walikuwa wanakuja na walikuwa wakitumia sana fullback zao ya kulia na kushoto. Kwa hiyo tukaona ili kuweza kwa block fullback zile kwanza lazima tuingize na sisi ma fullback ambao wanaweza kucheza kama mawinga. Kwa sababu Israel anaweza kucheza fullback na winga, kitu ambacho kikweli ilitusaidia. Lakini ukiangalia mpira ulikuwa una tempo kubwa sana ujue. Kwa hiyo ni hali sana mchezaji kuweza kumaliza dakika 90. Kwa hiyo tuliweza kuona kweli jamaa anatushambulia, tukawaza sasa tuweze kulinda kile ambacho tulichokipata. Kitu ambacho tuliweza tukaingiza Kennedy Juma, akaingia Hamisi, na tuliweza kufanikiwa kuweza kulinda kile tulichokipata na hatimaye tuliweza kupata pointi 3 katika game ya leo.
Sawa. Kwa mara ya kwanza tumemwona Hamisi Abdallah, kwa mara ya kwanza tumemwona David Kameta Duchu kwenye mchezo wa kimashindano, lakini pia mchezo mkubwa wa CAF.
Mimi nafikiri kwa mwalimu, nakumbuka kauli yake ya alivyofika siku ya kwanza kwamba katika timu yake yeye mchezaji yote anaweza kucheza, isipokuwa hamuonyeshe mazoezini anataka nini. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamemuonyesha mazoezini anataka nini na mwalimu ndiye hapa nafasi. Kwa hiyo mimi nafikiri huu ni mwendelezo kwa wachezaji ambao walikuwa hawachezi. Waendelee kupambana na kujituma. Nafasi kwa mwalimu iko wazi, hata hapa nafasi.
Asante sana.
Nashukuru sana.